Naibu mkurugenzi wa makosa ya jinai Zanzibar Zuberi Chembela amewapa tahadhari wanaume wanaotembea na wasichana walio chini ya umri wa miaka 18. Akizungumza katika mkutano wa kupunguza uhalifu katika shehia 4 Nyarugusu, Mwembe Majogoo, Mnarani na Pangawe, amesema sheria haitambui kama msichana amekubali kushiriki tendo la ndoa, bali sheria inajua msichana ana haki ya kufanya maamuzi katika swala hilo. Amesema ili wanaume waepukane na kesi hizo ni lazima kusema na nafsi zao na kuyakimbia makosa, kwani kitakachowakuta ni kifungo kisichopungua miaka 30.
Sheria inasema hivi: mtoto wa kike ambaye hajatimiza umri wa miaka 18, naomba nirudie, mtoto yoyote wa kike ambaye hajatimiza umri wa miaka 18, sheria inamtambua kwamba ni mtoto, kwamba hana uwezo wa kutoa maamuzi na hana uwezo wa kusema ndio au hapana. Sasa wewe mwanaume, uwe mvulana, uwe jibaba, uwe zee, ukamtongoza huyo binti, huyo binti akasema haya twende. Binti ana miaka 16 au 17, wewe ukaamini kwamba huyu ni mpenzi wangu, kakubali mwenyewe, ushafungwa miaka 30. Mmenifahamu vizuri au nirudie? Nyewe wasichana wenye umri usiofika miaka 18, hata kama umetongozwa ukakubali mwenyewe, basi ujue wewe umeshamuingiza kwenye tatizo yule aliyekutongoza, na akikamatwa na ushahidi ukathibitika atafungwa jela miaka 30. Sasa tatizo linakujaje? Yule yuko jela, wewe unatafuta mvulana mwingine. Na ndilo alilosema mzee enzi za Karume, wote wawili walikuwa wanakwenda. Mimi sikuwepo enzi za Karume, kwa hiyo sijui. Lakini niseme hivi, hili tayari limeanza kuzungumzwa kwenye vyombo husika vya kurekebisha sheria. Mimi sio msemaji wa hivyo vyombo, lakini mara nyingi nimekuwa nikihudhuria mikutano, majaji, mahakimu, waendesha mashtaka, wapelelezi wa polisi, mkemia mkuu wa serikali na idara ya mafunzo kwa maana ya magereza. Tumekuwa na vikao mbalimbali vya kujadili mustakabali wa uendeshaji wa mashtaka katika kesi za jinai mahakamani. Sasa ikifika mahali tunajadili kesi hizi za udhalilishaji, moja kati ya vipengele vigumu ambavyo tunavipata ni hivyo vya msichana wa umri miaka 16, 17 ambaye hajatimiza miaka 18 kufanya tendo na mvulana au mtu mzima baba, yule mvulana akafungwa, msichana akabaki nje. Maana yake baada ya wiki, mwezi, atatongozwa na mvulana mwingine, atafungwa tena. Maana yake ni kwamba msichana huyo anaweza kasababisha watu wengi wakafungwa. Sasa sheria hapo inasemaje? Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo viongozi na wakubwa wengi wameshaisikia, na naamini vikao vitakaliwa kuona ni kwa vipi sasa tunaweza tukafanya jambo kwa huyu msichana ambaye yuko nje, yeye kazi yake ni kufunga watu tu. Na ndilo hilo alilozungumza yule mzee pale, kasema ameuza gari kwa ajili ya kumuokoa mwanawe, lakini alipofika akakuta kumbe tayari mtu mwingine naye kashatoa hela nyingi zaidi ya milioni 4 kwa binti huyo huyo. Sasa nirudi kwenye majumuisho. Hili lote ni jambo la maadili. Kwa nini tunafika huko? Kila mmoja alee mtoto wake, na sisi tulioko nje tutasaidia ulezi ili msichana asiwe na tabia za hovyo.
Msaidizi wa sheria Sabah Bakari Hassan amesema tunakoelekea taifa litakosa vijana wa kuanzisha familia kwa vile vijana wengi wako mahakamani na vituo vya polisi kutokana na makosa ya ubakaji. Amesema baadhi ya watoto wamekuwa wakijipeleka wenyewe kwa wanaume kwa tamaa ya fedha.
Hili wanabambikiza kwa ajili ya kukomoana, na kukomoana huku ni kujipatia fedha. Kwa mfano, watu wamechukiana, watu hawasemeshani, adhabu yao wanasema nitakuonesha na nitakukomesha. Na kweli inafika siku anamsingizia kuwa mwanangu kanibakia. Na kama unavyojua hivi sasa watoto wetu wengi wengi karibu ya wote hawako salama. Wengi wameshafanyiwa hivi vitendo. Tayari mtoto yule akaenda akapimwa, inaonekana tayari amefanziwa. Hata kama si yule, kwa sababu daktari anachopima ni kuangalia mtoto kafanywa hajafanywa, haangalii kuwa kafanya nani. Kwa hiyo baadaye kesi ile inamuinamia yule kijana aloshutumiwa, halafu anapelekwa gerezani. Na anajua wazi kesi hizi hazina dhamana, atapokwenda polisi baadaye atakwenda kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo hilo swala lipo. Na swala hili lipo kwa sababu ya chuki. Lakini pia swala hili lina utatuzi wake. Utatuzi wa swala hili, Kama itawezekana tubadilisheni sheria. Sheria hii ya kubadilisha ni ile ya kuwa hizi hukumu wapate wote wawili, ikiwa mwanamke ikiwa na mwanamume, kwa sababu mtu akisha msingizia mwenziwe ili ende jela au mahakamani, naye wake atakwenda. Kwa hiyo sheria ikibadilishwa hapa, ili tatizo linaweza likapungua kidogo, kwa sababu sasa hivi tayari hizo kesi zimekuwa nyingi sana sana. Itapokuwa sheria hii inafanya kazi, mwanamume aliyebaka na mwanamke aliyebakwa, kama itasimama hii sheria, hili naamini wazi litapungua kwa 89%, kwa sababu tayari hivi sasa wengi watu wako kipato zaidi kuliko ile kuzifata zile kesi uhalisia. Kwa hiyo hii sheria kama ipo, tunaomba hii sheria ifatwe, na kama haipo hii sheria wananchi tuweze kuihamasisha kuipeleka kwenye baraza la wawakilishi ili hii sheria iwekwe. Pia itakuwa ni utatuzi kidogo, kwa sababu sasa hivi ukiangalia vijana wetu wa kiume wengi wako katika vituo vya polisi, wengine wako mahakamani, wengine wameshafungwa. Tunakwenda wapi? Baadaye tutakosa watoto wetu kuolewa, tutakosa nguvu kazi, kwa sababu mwanamume atapokuwa gerezani miaka 30 na yeye pengine na miaka 20, akitoka miaka 50 hakuna tena familia hapo, hakuna tena nguvu kazi, ameshapoteza umri wake wote katika kutumikia taifa kwenye kifungo chake.
Baadhi ya wananchi wamekuwa na maoni mbalimbali kuhusiana na kuwepo kwa sheria inayomlinda mtoto wa kike anapofanyiwa matendo ya udhalilishaji ambayo wanaona kwa sasa haifai tena kuwepo.
Sheria inawatetea kama ni watoto ambao wamefanywa makosa na wanapewa haki zao kisheria. Sasa kama wale watoto ambao wanarudia makosa, kwa mfano kama watoto wa kike amefanyiwa tendo la udhalilishaji leo na mwanamume fulani, lakini baadaye mtoto huyo, hususan hawa watoto ambao wanafika umri wa miaka kuanzia miaka 14, 15, 16 na 17, watoto hawa baadhi yao utakuta leo amefanyiwa vitendo hivi na fulani, lakini mwisho wa siku mtoto huyu utamkuta amefanyiwa na mtu mwingine. Kwa sababu sheria wao ndio inawatetea ili wapatiwe zile haki, haisimami nao katika kuadhibu. Sasa mimi kwa maoni yangu ningeomba kama, kwa sababu sheria uwezekano wa kubadilishwa upo, na hata Mheshimiwa Rais ametoa hayo maoni yake kwamba kama kuna sheria inokwaza, kwa hiyo sheria hiyo inaweza ikafanywa marekebisho. Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi, kama tunaona hii sheria inatukwaza na watoto wanarejea makosa hayo kwa hayo, basi tunaweza tukaiomba taasisi husika inofanya haya marekebisho ya sheria, na sisi kama wadau tukatoa maoni yetu ili ile sheria iweze kufanywa marekebisho, na mwisho wa siku pia hawa watoto ambao wanarejea makosa basi nao tuone kwa namna gani wanaweza wakaadabishwa ili kuwa kama ni funzo ya kurejea yale makosa.
Nimeuza gari nzima kulipa fidia kwa mtoto wangu. Kumbe yule mtoto, mimi mtu wa pili nilipigwa milioni 6. Nikauza gari yangu, mama sogea huku na mwenzako akae. Kumbe na mwenzangu naye kafanya hivyo hivyo, kafanywa hivyo hivyo nilifanywa mimi. Mimi nkenda nikapeleka pesa hizo, meta mfuko wa nyuma huko, hizo zikahesabiwa milioni 4, haya nyingine bado. Sasa hatujakaa sawa sawa na mwingine watatu huyo. Je, kama huyo mtoto haya mambo hayapendi pamoja na wazee wake, kuna nini? Wazee wanachangia, babu yake ndo anasema sasa. Zilizobakia pesa nikapigiwa simu, bwana zile pesa vipi? Nikamwambia sitoi pesa moja. Hizo mlizopata ndo mmepata. Je, fulani mmemtoza milioni 6, mimi na mwingine. Huyo aliyompa mimba aje mmemfanyaje? Wakapotea. Halafu kuna na kitu kingine, kuna mtoto mmoja alikuwa na mpenzi wake. Alikuwa na mpenzi wake, pande zote mbili za wazazi wanajua. Sasa katika wazazi mmoja wapo akaona hata haiwezekani, akaenda polisi, mtoto yule akakamatwa. Mtoto wa kike analia, anasema mimi huyu akifungwa bora nife, na kuanzia leo sile. Akafunga muda wa siku 7 ili afe, manake bwana katiwa ndani. Sasa kwa maana hiyo wazee tunachangia.